Kwa upande wa serikali tumepata pigo kubwa kama kila aliyesimama mlivyomsikia anasema, kwa kuondokewa na mmoja wa mawaziri wenye uzoefu wa muda mrefu katika serikali na jumuiya za kimataifa tangu alipoteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2015. Lakini mmesikia urefu wa kazi alizozifanya hapa nchini pamoja na dunia nzima. Kuteuliwa kwa waziri wa Katiba na Sheria, wadhifa ambao ameutumikia hadi alipokutwa na mauti. Marehemu Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga akiwa kama mwanadiplomasia amekuwa mwakilishi wa nchi katika nyadhifa mbalimbali kama mwakilishi wa kudumu kwenye Umoja wa Mataifa na baadaye kuchaguliwa kuwa mwakilishi maalum wa masuala ya kisiasa wa Umoja wa Mataifa.
Sisi sote hapa kama waombolezaji ni muhimu kukumbuka kwamba ndugu yetu ametangulia leo, na leo tunaeleza tabia zake njema. Je, sisi wakati wetu utakapofika, watu wanalo la kujifunza kutoka kwetu? Hilo ni swali ambalo kila mmoja wetu lazima ajiulize. Tunaweza kusema ndugu yetu alipata fursa nyingi ama alizitafuta fursa nyingi, akaenda duniani kote, salamu zake zinatoka kila mahali.
Dhahiri Dkt. Mahiga ameondoka, lakini kitabu cha maisha yake bado kinaendelea kuishi. Na mimi nitoe wito, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukisoma CV ya marehemu unaona yako mambo mengi ambayo taifa linaweza kunufaika nayo, vijana wanaweza kunufaika nayo, lakini hata watoto wanaokuwa wanaweza kunufaika nayo. Niombe jitihada zifanyike angalau za wale waliofanya naye kazi kuyakusanya mawazo ya Dr. Augustine Mahiga katika kijitabu ambacho kinaweza kutusaidia sisi vijana kusoma, kujifunza mambo ambayo ameyafanya makubwa marehemu mwanadiplomasia aliyebobea Dr. Mahiga.